Hii ni video ambayo msanii Billnass na Diamond Platnumz walikuwa studio wakiwa na session zao. Kama unavyojua wasanii usiku ndo muda mzuri sana ambao wanapenda sana kutumia wawili ama wasanii kuweza kutengeneza hit song na kurekodi, kwa sababu inaonekana ni muda mzuri sana wa watu wakiwa wametulia na akili inafanya kazi vizuri sana. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mwamba kwenye muziki wa hip hop walikutana wote kwa pamoja kwenye studio ya S2 Kids Pluto Republic wakiandaa vigongo vyao ambavyo wenyewe wanavijua na namna ambavyo wanaona ni sahihi na kutengeneza kitu bora ambacho wanakifahamu. Lakini moja ya mtu ambaye alikuwepo mle ndani ni Ommy Dimpoz, mtaalamu ambaye sasa hivi amekuwa ni karibu sana na Diamond Platnumz. Wamerudisha tena urafiki baada ya mgogoro wa muda mrefu sana kwa zaidi ya miaka 5 ama 10, ule ugomvi ukidumu, kila mmoja akimwona mwenzake anaweza kuishi bila yeye na ana kile chochote ambacho anaweza kuchangia kwenye maisha ya mwenzake. Siku za karibuni tulikuja kushuhudia pia Ommy Dimpoz kama kulikuwa na kimgogoro fulani hivi na GSM, boss wa GSM, ya kwamba kulikuwa na kimgogoro, lakini inavyoonyesha hivi sasa ni kwamba Ommy Dimpoz kama sasa hivi tena talent yake inarudi tena na ameamua kufocus na muziki kwa kiwango kikubwa ili kutengeneza kitu bora na kizuri ambacho kesho kitakuwa ni bora kwa mbegu ambayo anaipandikiza yeye mwenyewe kwenye muziki wake. Sasa mmoja ya watu ambao walikuja kuonekana baadaye ni Nandy na bidada Zuchu wakiwa studio wakiwafuatilia wapenzi wao, kitu ambacho watu wengi wamelalamika, wanasema jamani, mnakaba mpaka penati, hamtaki kuwapa hata nafasi kidogo watu wakaenjoy maisha yao. Bana, mimi naamini wewe mwenyewe una nafasi mzuri sana kuzungumzia mapenzi yako. Je, wanakuacha utoke na mpenzi wako anafurahia ama imekuwa king'ang'a kila unakoenda anakuganda? Katika sehemu ya comment tutaenda kusikia ni umeipokea taarifa hii kwa namna gani. Mimi kuacha na hii video ambayo itakuonesha Diamond Platnumz, Zuchu, Nandy na Billnass wakiwa studio wanaongea bana, na Diamond analalamika kweli kweli ya kwamba kwa nini mnatukaba.